Uhali gani ndugu mtazamaji wa MpagikeOnline TV, nikukumbushe kama ndo kwanza unajiunga nasi na huja subscribe channel yako pendwa ya michezo ya MpagikeOnline TV, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza tu neno subscribe chini ya video hii, kisha usisahau ku turn on notification ili kila video tutakayokuwa tunakupakulia hapa hapa MpagikeOnline TV unakuwa wa kwanza kuipata na kwa wakati kabisa. Bwana, leo nipo na kitu kimoja ambapo tunakwenda kupata kumbukumbu kidogo ya Machi 8. Bwana, Machi 8 imeonekana kuwa na historia katika dabi ya ligi kuu Tanzania bara, nazungumza VPL au Vodacom Premier League. Hii ni baada ya matokeo yanayofanana kutokea ndani ya miaka kadhaa, kwamba Machi 3 kunakuwa kuna mambo, yani kila dabi ikifanyika lazima mtu aliye kibao kimoja tu anakwenda kulala. Bwana, ilikuwa mwaka 2015 Machi 8. Anazungumzia kwamba ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2015 ambapo Emmanuel Okwi aliwapiga Dar es Salaam Young Africans kwa goli la mbali, goli la nje ya 18, huku golikipa Ali Mustafa Barthez akitoka golini na kujikuta baada ya mpira kupigwa akiwa mbali kabisa na Emmanuel Arnold Okwi anauzamisha mpira ndani ya kimya. Hii ilikuwa Machi 8 mwaka 2015, lakini Machi nyingine ya mwaka 2020, miaka mitano baadaye tangia Emmanuel Okwi afanye jambo hilo, tunaona Bernard Morrison na nje ya boksi, ndani nje ya 18, nazungumzia anatandika shuti kali ambalo linamshinda mlinda mlango wa Simba ambaye ni Tanzania One kwa kipindi kirefu na kumtoboa. Hayo ni maajabu ya Machi 8, ndugu mtazamaji.